Kaunti ya Makueni ambako zaidi ya akina mama 20 wamefariki kutokana na kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua, hali inayojulikana kitaaluma kama postpartum hemorrhage. Huu ni ugonjwa unaojulikana na kutibika iwapo huduma sahihi zitapatikana kwa wakati. Mwishoni mwa mwaka jana, familia mbili ziliingia katika maombolezo baada ya mama wawili kufariki muda mfupi baada ya kujifungua, mmoja wao akiwa amejifungua pacha. Na kando na takwimu hizi, kuna watoto wachanga wasio na mama, familia zilizovunjika na jamii zilizojaa hofu. Mwandishi wetu Philip Ngumu ametuandalia simulizi ya familia hizi na jinsi zinavyosukuma gurudumu la maisha.
Katika boma hili kijijini Chusiani, Mtito Andei, kaunti ya Makueni, maisha yalibadilika upesi, ili likichangia kuondoka kwa vigelegele vya shangwe vya ujio wa baraka ya mwana na kuleta ukimya mkubwa. Badala ya kicheko cha mama ikasalia kwa huzuni, kifo kikatokea hapa. Mwishoni mwa mwaka jana, mama mmoja alijifungua pacha, watoto wawili wenye afya, lakini muda mfupi baadaye alianza kutokwa na damu nyingi.
Saa 10 na dakika 42 ndio niliongea na mke wangu, tukaongea, akaniambia nimefanya operation, natolewa watoto wawili. Akaniambia hakuna pahali na Kenya nasikia ni kizunguzungu kizunguzungu. Nikamwambia usitembee, kaa pahali pazuri. Sasa hii harakati kitu kama saa 6 kapiga simu, kuna mtu anachukua, kapiga tena, kuna mtu kapiga tena, kakua kuna mtu anachukua.
Taarifa za hospitali zikieleza kuwa alifariki kutokana na kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua, hali ambayo wataalamu wa afya wanasema inaweza kuzuilika endapo msaada wa haraka ungetolewa.
Kaniambia aliendelea sana, tukaona aidha viko kitu alisahau. Ah, hiyo mambo ya kusahau mimi sitaki kusikia. Mlimpiga picha? Ndio. Mlimpiga picha. Mliona nini? Hakuna. Na sasa mlikuwa mnampeleka wapi?
Siku chache baadaye alizikwa, mapacha wake wakabaki bila kumfahamu mama yao.
Saa hii mimi niko na uchungu kwa kupoteza mtoto wangu wa kwanza, na pia ameniachia watoto wawili wadogo sana. Na sasa kwa hicho kitendo kinaniuma roho yangu sana, lakini naomba Mungu anipe neema na hata hao watoto vile watalelewa Mungu ajue. Na tena naomba kwa serikali ya Kenya, Kivutha Kibwana.
Yeye si mama wa pekee. Katika miezi ya hivi karibuni, zaidi ya kina mama 20 katika kaunti hii ya Makueni wamefariki kutokana na hali hii ya kuvunja damu. Karen Bahati, japo alikuwa mama wa mara ya kwanza, hakuwa na bahati ya kumwona mtoto wake.
Kulea mtoto akuje kufika 20 years na akuache wakati ameanza kushine ni kitu kinaniumiza moyo sana na kimenisukuma sana, na singeangalia tena mtoto wake akiendelea na kuteseka ama akihangaika. Nikawa pia mimi nimepata mtoto, niko na mtoto wa 2 months. Na nikaona tu ni vizuri na ni vyema nisaidie huyu mtoto wa sistangu asije akasuffer. Ndio nikatoa maamuzi ya kumnyonyesha. Juu ya kupass kwa sistangu niko na depression. Sasa inakuwa maziwa haiflow vizuri, lakini katika hiyo hali tu bado naendelea na kumnyonyesha.
Mapema Disemba mwaka uliopita wa 2025, familia mbili ziliandamana hadi makaburini badala ya kurejea nyumbani na mama zao wakiwa hai.
Huo siku nilisumbuka na mtoto. Saa 10 ikifika nikasikia daktari anauliza, nani ako na mgonjwa ako ICU anaitwa Karen? Kasema ni mimi. Kaniambia unahitajika huko. Si nikatoka nikamuita nyanyake msichana. Tukaenda tukapata ashaenda.
Kwa mwezi mmoja hospitali moja inakufia watu wanne. Tunaweza linganisha na huko vijijini, watu wameanza kusema watazalia huko vijijini kwa sababu vifo vimezidi hospitalini kuliko vijijini.
Kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua hutokea ghafla. Bila matibabu ya haraka, wahudumu wenye ujuzi na damu huchangia mama kufariki katika kipindi cha saa chache. Kwa mujibu wa maelezo muhimu katika tovuti ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, vifo hivi husababishwa na ucheleweshaji wa kutambua haraka, ucheleweshaji wa rufaa na ukosefu wa damu na vifaa muhimu hospitalini. Profesa Ann Kihara ni mhadhiri na rais wa muungano wa wataalamu wa afya ya kina mama ulimwenguni.
We know in this country, postpartum hemorrhage, better known as bleeding after childbirth, is the major killer of our women. What is the problem? One, identifying and being able to examine how much blood she has already lost in the process of labor. Some are laboring at home, some are laboring under the skilled birth attendant, and that is really what we want to advocate. Most of our women, 90%, should be in the hospital to be able to get appropriate and timely care.
Athari zake hazimaliziki hospitalini. Watoto wanabaki bila mama. Nyanya, babu na baba hulazimika kuwalea watoto wachanga huku wakibaki na majonzi mazito na jukumu kubwa la malezi. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. anasema suala hili limekuwa kero na linafaa kuchukuliwa kwa makini, akiwataka wahudumu wa afya kuwajibika kikamilifu.
Na nimewaelekezea wafanyikazi wa Makueni ambao wako katika huduma ya afya wajue kwamba watu ambao wanakuja kupata huduma za dharura wanakuja hospitali kwa sababu hakuna mahali pengine wanaweza kusaidika. Na mtu akiwa mahali kama hapa Ngaka, kabla hajasaidiwa aende mahali pengine, huo mtu anaweza kuaga dunia. Kama ni mama mjamzito anaweza kuaga dunia barabarani, kama ni mtoto anaweza kuaga dunia kabla hajazaliwa. Na hilo ni jambo ambalo tunalishughulikia ili tuhakikishe kwamba hatupotezi wanawake wakizaa ama tupotezi watoto wakati wanazaliwa.
Takwimu ya pamoja ya kitaifa ya kutathmini vifo vya akina mama wakati wa kujifungua inaonyesha kaunti ya Nairobi kama kaunti inayoongoza kwa vifo vya akina mama zaidi ya 300, ikifuatwa na kaunti za Nakuru na Garissa, Makueni, Nyeri, Wajir na Bomet zikiwa na visa vya chini kila mwaka. Katika vijiji vingi vya Makueni, ujauzito sasa unaandamana na hofu, baadhi ya wanawake wakijiuliza kwa sauti za chini, je, nitaishi baada ya kujifungua?
Sijui tutasurvive aje juu cause hata saa hii mahali imefika hata wamama wameanza kuwa na wasiwasi. Cause unaweza kuwa unafikiria umebeba mimba, hiyo ndio raha ya ndoa, lakini imekuwa ni siku yako ya mwisho. Aki huyo rafiki yetu ametutia sisi kama wamama, ametutia wasiwasi wa maboma zetu. Wanaume sahii kwa kijiji hata hawana amani na mabibi zao. Cause raha ya ndoa ni mtoto jamani, na mwanaume kuwa na bibi. Sahii mwanaume amebaki bila msaidizi.
Kiti hiki kiko tupu ni kumbukumbu ya mama ambaye alipaswa kuwa hapa akilea watoto wake, hili likiwa ni janga la kibinadamu linaloacha makovu ya kudumu kwa jamii nzima. Wataalamu wamehimiza ushirikiano kwa washikadau wote ili kupunguza visa hivi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Philip Ngumo.
Asante sana Philip Ngumu kwa taarifa hiyo.